Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wasafa Nuha bi annahu kana abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومعلمنا وقدوتنا محمد رسول الله. وسلم وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وسلم وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وسلم وسلم على سيدنا محمدا في كل وقت أو الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، أوصيكم واتبع سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kazi iliyokuwa kubwa, kazi ya kila siku ya kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawajawapo kukumbushana waja wa Allah jambo liliokuwa bora lenye manufaa katika dini yao na dunia yao kama jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal imana wal islam, katika kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hili liliokuwa ndo agizo lake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ndo uliokuwa wasia wake wa mwanzo waliopita na wa mwisho ambao ni sie ummati Muhammad. Wasia ulikuwa ni kumwogopa na kumcha Allah subhana. Mwenyewe anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, wallahi hakika tuliwapa wasia waliopita, utul kitaba min qablikum, tuliwapa kitabu waliopita kabla yenu, wa iyyakum, na nyie ummati Muhammadin. Wasia ulikuwa very easy, very simple, anittaqillah, wasia wenyewe ni kumwogopa na kumcha Allah subhana. Sasa kwa ajili hiyo ndugu zangu, nami nachukua fursa hii kukuhusieni katika kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani katika kumcha Allah ndiko kwenye mafanikio. Inna lilmuttaqina mafaza, Allah anasema hakika wenye kumcha Mwenyezi Mungu subhana. Na kumcha Allah, sijui tafsiri ya Kiswahili tuseme vipi, lakini kumcha Allah ni kufuata yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale makatazo yake, saghiratan wa kabiratan wa jaharan wa sirra, madogo na makubwa, ya siri na ya dhahiri, yote ukajua nikifanya hakuna anayeniona isipokuwa Allah. Umeingia katika daraja kubwa ya kumwogopa Allah subhana. Ndugu zangu katika imani, katika darsa zilizopita, naamini katika hutuba zilizopita, tulizungumzia historia ya Daulatul Umawiya, na tumesema biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na silsili yetu hii ya kuizungumzia Daulatul Umawiya, na tumeshamuona umarai wa mwanzo katika Daulatul Umawiya ambaye ni mwenyewe Muawiya bin Abi Sufyan, na tukaizungumzia historia yake. Alhasili Allah alivyotupa uwezo wa kuizungumzia kwa uchache au kwa urefu, lakini tulimzungumzia na tukaona historia yake alivyoharibu na kupelekesha Uislamu, tukaona historia yake alivyoharibu baitimali almuslimin, tukaona alivyowapiganisha Waislamu kwa Waislamu, naye akiwa ni umarai, akiwa amira almu'minin wa khalifatu rasulillah. Tuliyaona yote hayo, tukaona namna Qur'ani walivyokuwa wakiharibu vile vile, wakicheza music na dancing, tuliyaona yote. Na tukazungumzia kwamba mpaka mwisho wake Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan alipata wakati wa kutaka kwenda hija, kwenda kufuta yale madhambi yake, kwa sababu tulizungumzia viongozi wengi wakiona wameshaharibu katika maisha yao ya duniani, wameshafanya vibaya, kukimbilia kule ila baitillahi al-atiq. Tuliyazungumza katika nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kongwe, wanasema kule kuna raba ya kufutia madhambi yao.
Wote hukimbilia kule. Na Muawiya bin Abi Sufyan naye alikimbilia kule ila Baitillahi al-Atiq kwa ajili ya kufuta na kuiondosha ile madhambi aliyokuwa nayo. Lakini siku aliyorudi Muawiya alifanya maajabu na alifanya mambo ambayo hata kama mwanadamu wewe ambao hukujaliwa uwezo wa kwenda hija, basi ungesema bora nisingekwenda, kama nimekwenda kule kufuta dhambi zangu, lakini narudi dhambi ndo zile zile niloanza kuzifanya. Aliporudi alianza dhambi kubwa ya kumtawalisha mwanawe Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, na tumeshaizungumzia. Alipofika Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan akamwita mwanawe ambaye yuko nje ya Damascus, Yazid, akamwambia njoo Yazidi, wewe ndio utakuwa khalifa baada yangu mimi. Wakati maswahaba wakubwa wote walikataa, Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Masud, Abdullah bin Jaafar na Husaini mwenyewe alikataa. Wote hawa walimpinga Sayyidina Muawiya kumfanya mwanawe. Na Abdurrahman bin Bakr na yeye alimpinga akamwambia, ya Muawiya, sio mikataba yako ulioandikiana na Imamu al-Husain. Ulikubaliana baada ya ukhalifa wako kumaliza umwite Hussein muanze kudili kuzungumza, achukue ukhalifa wake irudi katika baiti Rasulillah. Leo unafanya haya. Alipoona makubaliano viongozi hao wote wanampinga, akamwita peke yake Abdurrahman bin Bakr. Alikuwa ni mtu mzima, na yeye vile vile Muawiya ni mtu mzima, hapunguani. Wakati huo Sayyidina Muawiya ana miaka 69 na huyu mwenzake Abdurrahman bin Bakr alikuwa na miaka zaidi ya 68. Akamwita katika chumba cha siri, akamwambia, wewe ndo mtu mzima mwenzangu, nimekuita kuyazungumza haya ninayotaka kukuambia na kuomba ukikubali wewe tu Madina nzima hii watasarenda kwa kuamini kwamba khalifa baada yangu mimi awe Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Je, unaonaje hili? Abdurrahman bin Bakar baada ya kuyasikia kilma kutoka kwa Muawiya bin Abi Sufyan akaambia, inni hashitu an uqatilu baita Rasulillah, mimi ninaogopa kuja kuiua kuivunja nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukhalifa baada ya Mtume ni kizazi cha Mtume, haupeleki ukhalifa kama unavyogaiwa ufalme. Huu sio ufalme. Muawiya baada ya kuona majibu mazito kutoka kwa Abdurrahman bin Bakar akawaita watatu tena, akiwemo Abdurrahman bin Bakar, akawaambia, nyinyi ndo wakubwa wa nchi hii, mkikubali nyinyi kuwa khalifa mwanangu basi atakuwa kwa salama, la nyinyi mkiwa hamujataka mwanangu kuwa khalifa, nyinyi ndo mtauleta ugomvi katika nchi hii ya Madina na Makka. Wale watatu wote, Abdurrahman bin Bakar, Abdullah bin Umar na Abdullah bin Zubair, wote wakakataa makubaliano aliyotaka Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Jibu alilomjibu akamwambia, unataka kuleta tafaruku kwa Waislamu? Tambua wewe Muawiya bin Abi Sufyan, Waislamu wakigombana, wewe ndo chimbuko, ndo source ya matatizo yote. Na kama unataka kuanzisha ugomvi wapigana Waislamu kwa Waislamu, urudishe ugomvi waliopigana wewe na Ali bin Abi Talib wakati al-Jamal, basi tambua Muawiya, wewe ndo utakobeba dhima hii, sisi hatutochukua dhima kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaondoka. Muawiya bin Abi Sufyan alipoona mambo yamekuwa mazito, watu wote wanampinga kuwa mwanawe khalifa, ndipo akamwendea Sayyidina Husaini kwa siri, ambaye yeye ndo alikuwa na haki ya kuwa khalifa. Akamwita katika chumba cha siri, akamwambia, ya Husain, ewe Husain, anta ibnu bintu Rasulillah, wewe ni mtoto wa mjukuu, wewe ni mtoto wa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wewe ni mtoto wa Fatima, mjukuu wa Mtume. Anta ibn bintu Rasulillah, wewe ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wake. Sasa kwa nini unataka kuweka ugomvi ukhalifa wa babako kuharibu? Tatizo ni wewe tu. Nimezungumza na Abdurrahman bin Bakr, nimezungumza na Abdullah bin Zubair na Abdullah bin Umar, wote wamesema wamekubali mwanangu awe khalifa, lakini wamesema ukikubali wewe tu. Kamwita kwenye chumba peke yake siri. Husaini akamwambia Muawiya bin Abi Sufyan, akamwambia, wallahi innaka lakadhib, wallahi unazungumza uongo Muawiya, waite mbele yangu wakiri haya unaozungumza wewe. Wakizungumza kwamba unaozungumza wewe ni kweli, basi nami nitakubali ukhalifa. Kwa nini mbele ya ummati wa Kiislamu? Muawiya akagoma kuwaita watu. Mwisho wa siku Muawiya akamtawalisha mwanawe aliyetoka nje ya Damascus, naye akaiaga dunia akiwa na umri wa miaka 70, na akaitawala Dolatul Umawiya kwa muda wa miaka 20. Utawala ameuchukua mwanawe Yazid bin Muawiya. Na ulama sasa, huyu ndo historia yetu kumzungumza. Nimekugusia pale ndugu yangu ili ujue wapi tumetoka, upate madkhal, sehemu ya kuingilia. Na ulama wanasema huyu Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan alikuwa yeye hatambui kabisa Taaluma ya uongozi. Yeye kazi yake ni wachungaji, watu wa majangwani, anachunga punda, kondoo, mbuzi na ng'ombe. Hajui namna umarai unavyoongozwa, lakini akaitwa na babake kuchukua ukhalifa, na kweli akauchukua ukhalifa. Angalia Yazid bin Muawiya, lineage yake anaitwa Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyani. Mama yake akiitwa Maisuni bin Bahdal, katika kabila tukufu anayotoka Bani Qilab. Na huyu Yazid bin Muawiya amelelewa katika malezi ya watu wenye fedha, yani ile heshima pale Madina na Maka na Damascus na nchi nyingine Syria na Iraq, wote watu walikuwa wakimtambua huyu ni mtoto wa khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alipata sharfu kubwa wakati wa babake. Yeye wanasema ulama ndiye walioshirikiana na babake, wallahu wa rasuluhu a'lam. Hata katika historia ya kitabu cha Abdullahi bin Saleh al-Farsi, katika historia ya maisha ya Hussein, wanasema yeye ndo alopanga njama ya kumtilia mjukuu wa Mtume sumu, Sayyidina Hassan. Hussein alikufa katika vita vya Karbala. Sayyidina Hassan yeye alitiliwa sumu na Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan. Kitabu anazungumzia Abdullah Saleh al-Farsi katika kitabu chake cha maisha Hayatu, maisha ya Hussein, Hayatul Hussein Hassan, anazungumza Sayyidina Abdullah Saleh al-Farsi, anazungumza yeye Muawiya ndo alopanga njama ya kumtilia mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sumu. Halafu huyu kweli leo tumwite awe khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amefanya vitendo hivi, halafu huyu huyu ndo anataka ukhalifa na ukhalifa uendelee katika familia yake. Na kweli Yazidi akauchukua ufalme na alimpa madaraka makubwa. Yeye ndo alomwambia utakuwa kiongozi wa hija ya watu wote kabla ukhalifa. Akaambia wewe utakuwa umarai, watu wakenda hija, wewe ndo utakaowaongoza. Zaidi ya mara mbili alimtumilia kufanya kazi hii. Akamwambia wewe ndo utakuwa ni khalifa ambaye utaongoza jeshi la kwenda kuwapiga vita watu Syria, wale wanaopinga uwepo wangu mimi. Mwanawe huyo Yazid. Angalia khalifa Yazidi ameshachukua madaraka siku ya kula kiapo. Siku moja baada ya kula kiapo ameitwa kuwa ndo khalifa katika amu ya Uislamu. Watu waende wakambai, wakambai waliombai, lakini watano katika watu wakubwa kina Abdullah bin Zubairi, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Masud, Abdurrahman bin Bakar na Hussein, hawa hawakwenda kumbai kabisa Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Wakasema wewe sio choice ya Uislamu, wewe sio katika ahlu bait Rasulillah, ya nini uchukue madaraka ambao hayakuhusu wewe? Madaraka yanamuhusu Hussein. Ndugu zangu, kilichotokezea katika hutuba ya mwanzo anaizungumzia Sayyidina Hussein, Sayyidina Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, anampa balozi wake. Mabalozi wote waliokuwa katika nchi mbalimbali walikuja wakakiri uwepo wa khalifa huyu, wakaambia tunakutambua wewe ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mabalozi wote, na ndio ilivyo kawaida ya watu ndugu zangu, unafiki unakuwa umetawala. Kuna watu watashirikiana na wewe ukiwa katika mchaka mchaka fulani, lakini ukifika ule mchaka mchaka fulani, ngoma ikigeuka kwako wewe, wote wanarudi nyuma, wanasema tunamkubali mtu fulani, wewe unabaki peke yako. Mabalozi kabla ya kutawalishwa Yazid bin Muawiya walimuunga mkono mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema hatutomtambua Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyani. Lakini Yazidi siku alotangazwa kuchukua ukhalifa, ndio siku hiyo hiyo mabalozi wote wakasema tunamuunga mkono Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Imagine katika akili yako, je, katika maisha yako hukupata kusikia mambo kama haya? Hukupata kusikia? Utasema lipo, si lipo, yapo. Maana si moja, ni mingi yameshatokezea, tunayaona na tunayasikia. Sasa watu mabalozi wote wakakiri kumkubali Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Kilichotokezea, akaiandika khutba nzito, alimpa Walid bin Utba bin Abi Sufyan, akamwambia bismillahir rahmanir rahim. Khutba ya mwanzo anaitoa baada ya kula kiapo. Jambo la mwanzo analifanya hili, bismillahir rahmanir rahim, hadhihi shari'ati li Husaini bin Ali bin Abi Talib wa Abdullah bin Zubair wa Abdullah bin Umar. Anawaambia hii ni sheria imewekwa kwa ajili ya mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein, na kwa ajili ya Abdullah bin Zubair na kwa ajili ya Abdullah bin Umar. La budda an yatba'ani, la budda an yab'ani, hakuna ubudi, lazima hawa wote hawa wanisapoti na wakiri na waje wanipigie kura kwamba mimi ndo kiongozi wao. An yab'ani, ba'ani yani kumpa mtu mkono, bai. Hawa wote watatu niliowataja katika barua hii wanatakiwa waje kunipa mkono mimi. Anawaambia tena wa hadhihi al-amr, na haya ni amri ambayo ikhtibaran adhiman, tutaifuatilia kwa kiasi kikubwa sana.
Innahum la makana lahum wala mahala lahum. Hao Abdullah bin Zubair na Abdullah bin Umar na Hussein, la mahala lahum wala makana lahum, hawana sehemu hapa wala hawana mahala popote pa kukimbilia. Bi an yaf'ala kulla shay, kufanya jambo lolote hawana uwezo hapa, illa an yatbani, isipokuwa waje kunifuata na kunisapoti. Wassalamu ala man ittabaa alhuda. Amalizia maneno yake, anaambia na amani mwenye kufuata uongofu. Hii ilikuwa ni spishi ya mwanzo ya Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Walid bin Utba bin Abu Sufyan baada ya kuiona hutuba hii, risala ile akaipeleka kwa watoto hawa wafuasi masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kilirespondiwa kwa kupitia Yazid? Masahaba wa Mtume walinyamaza kimya. Wao walisema tutakiri, bado hatutomsapoti Yazid. Na ndugu yangu, hapo ndipo vilivyoanza tena vita kama vilivyokuja vita vya Waqatul Jamad. Waislamu wakapigana tena. Muislamu wa kwanza kupigwa hakupatikana kuuliwa alikuwa ni Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair huyu ni mtoto wa sahaba mkubwa wa Mtume Zubair bin al-Awwam, na huyu ni Abdullah bin Zubair bin al-Awwam. Hawa ni watoto wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani masahaba wa Mtume wanayo wakubwa hawa katika wale asharatul mubashara fil janna, naye ni miongoni mwa huyu. Akaandikiwa barua ajambai na akaitwa Madina. Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair akaiandika barua kwa mkono wake, akakataa kwenda kwa Yazidi, akamwambia siji Yazidi bin Muawiya kuja kukukhalifu wewe, kuja kukusapoti wewe. Na hakwenda Yazidi bin Muawiya bin Abi Sufyan kwenda kwa Yazidi kumsapoti. Yani Abdullah bin Zubair hakwenda kwa Yazidi. Akamwita kwa mara ya pili usiku, akamwandikia barua tena na kutaka uje unibai usapoti ukhalifa wangu. Abdullah bin Zubair hakwenda. Angalia ndugu yangu kilichotokezea. Abdullah bin Zubair akakimbia katika nchi ya Madina usiku, akaenda katikati ya barabara kuu katika eneo linaloitwa Bath. Akafika eneo hili Abdullah bin Zubair usiku na familia yake yote, sahaba mkubwa wa Mtume. Mtume alikuwa akiwapenda sana watoto hawa, akiwaita Ubadila, yani Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar na Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Masud. Mtume alikuwa akiwapenda sana. Ukitaka tarjuma sahihi ya Qur'ani wapate viungo hivi kina Abdullah bin Zubair na Abdullah bin Abbas. Hawa ni viungo tarjuma al-Qur'ani. Abdullah bin Masud usiku anatoka Abdullah bin Zubair na familia yake. Pale pale habari hii ikamsikia Yazid, akawatuma vijana wawili akiitwa Marwan bin al-Hakam, akamtuma na mtoto wa Marwani Walid bin Marwan bin al-Hakam, akamwambia nenda harakizeni, mtafuteni kijana ende akamkamate Abdullah bin Zubair na amuue. Akija hapa imma mayitan au hayyan, niletee akiwa hai au maiti. Sahaba wa Mtume anaambiwa na khalifa anayejiita khalifa wa Mtume ende akauawe. Seuze watawala wetu waliotuzunguka kwamba sahaba wa Mtume anaweza kuyafanya maneno makubwa kama haya ya kumuua ambao wanajiita masahaba wa Mtume, wanaojitambua masahaba wa Mtume, hawa wanaojiita wanaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Seuze hawa viongozi wanaoingia kwa nguvu, seuze hawa ndugu yangu, wanaweza kufanya lolote, hata kukupiga risasi hawajali, kwa sababu kwao ni jambo la kawaida tu. Wanajua ila baitillahi al-atiq, al-Kaaba, Maka, pesa zao zipo katika mabenki, wanajua kuna raba ya kufutia dhambi zao. Subhanallah, akifika kule hija inamzuia hata kukata tawi. Yani ukienda haram katika eneo tukufu, lile tawi la mti ni haramu kwako kulikata. Ukilichukua tawi ukilikata, yajibu lako alhadia alfidia, utatoa fidia ya kuchinja kondoo au mbuzi au ngamia au ng'ombe. Au ukimwona njiwa kaja kutua katika mwili wako, usimfukuze, muache, wala usitingishike mwili wako. Haya yote viongozi wetu wakifika kule wanachukua heshima ya hali ya juu, lakini akirudi katika daula Zanzibar yuko tayari kuua. Subhanallah. Yaani anajihimu kule Maka jiti asikate kwa sababu atatoa fidia, lakini huku anakata shingo ya binadamu mwenzake. Si Muislamu, maana tuseme Muislamu, binadamu. Waman qatala waman yaktula madhluman faqad ja'alna liwaliyi sultana fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Allah nyingine katika sura Nisa anasema waman yaktul mu'minan, na yoyote atakayejisubutu kumpiga muumini mwenzake kidogo tu akamuua mutaammidan, kwa makusudi, kwa sababu ya demokrasia, kwa sababu wewe ukamate dola la, Allah anasema fajazauhu jahannam, malipo yako ni moto wa jahannam, huna toba wala uraba yako kwenda baiti lahi al-atiq haisaidii kitu, utarudi utafanya maasi mengine kuliko yale. Wala yahsabanna Allahu ghafilan amma ya'malu dhalimun. Allah anasema mnadhania Allah ameghafilika kwa haya wanaoyafanya hawa madhalim? Inama, Allah anasema msidhanie kwamba Allah ameghafilika naye wanaoyafanya hawa. Allah hayaoni, Allah hasikii, ana kheri kwao, tunawaachia kidogo tu. Wa umli lahum inna kaidi mati, tunawapurizia tu, kwa sababu tukiwaangamiza mapema hawa tukachukua amana yao, watapata uwezo wa kujitetea kwa Allah. Umri ulikuwa mdogo, tulifanya kidogo ya kheri na itaangaliwa, lakini Allah anawazidi kuwaachia wafanye madhambi, wawaue watu wengi. Fakannama qatala nasa jamia, waje mbele yetu tuwaingize fajazauhu jahannam. Aya inamalizia fajazauhu jahannam, malipo yao ni moto wa jahannam. Wa ghadhiba Allahu alaihim, si moto tu, na ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitawashukia wao. Wa laana, na laana ya Mwenyezi Mungu pia iko juu yao watu hawa madhalim, laana ya Allah iko juu yao. Basi waadda lahum adhaban adhima. Si hilo tu, moto wanao, laana ya Allah wanayo, ghadhab, hasira za Allah wanayo, na adhabu yumizayo wanayo. Sasa msighafilike wanaoyafanya madhalim, ndugu zangu. Kama maswahaba wa Mtume waliyafanya hawa wanaojiita maswahaba, sikwambii viongozi hawa wa dunia ya sasa. Basi ndugu yangu, alipopelekewa barua usiku ule, Saidina Abdullah bin Zubairi akakimbia, hakupata nafasi ya kurudi tena. Wale vijana waliotumwa wakamuue wakamkamate, hawakuwahi kumkamata tena. Tayari ameshaingia katika mji mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maka. Aliingia Maka Abdullah bin Zubair. Njiani anakutana na Abdullah na Hussein, na Hussein naye akakimbia. Watu wa Iraki, zile barua tulizozungumza katika hutuba zilizopita, alipelekewa barua nyingi Sayyidina Hussein, njoo Hussein, njoo utuondoshe huyu bin Ziyad, hatumtaki. Mabarua mingi alipelekewa kwa Sayyidina Hussein, akakimbia akaenda Karbala katika nchi ya Iraq. Kilichofika kule ndio wao waliomuua. Maswahaba wa Mtume hawa hawa Abdullah bin Umar na Abdullah bin Mas'ud na Abdullah bin Zubair wakamnasihi Hussein, ya Hussein, we usende Iraq, watu wa Iraq hum ahlu abuk, hao hao ndo wale watu wa babako hawa, walimua babako hawa, usende Hussein. Kama kweli wanataka kukutawalisha wewe, basi waambie wamtoe huyo kiongozi waliokuwa hawamtaki, halafu wewe uende ukachukue madaraka kiurahisi. Saidina Hussein akasema hapana, ninachofikiria ni damu za Waislamu zinazoanguka katika machozi yao, wacha mie nende nikachukue ukhalifa kwa ajili ya kuongoza. Hivyo ndo historia ilivyokuwa ndugu yangu. Saidina Hussein kufika akaondoka na watu 72 ahlu baiti wa Rasulillah na mkewe. Aliondoka na mwanawe Aliyul Asghar wa Aliyul Akbar. Ulama wanasema Aliyul Asghar alikuwa ni mdogo na alikuwa na maradhi, mfano maradhi ya mishipa, yani ya viungo vya mwili, hawezi, ni mgonjwa, akapiga manjano. Alitoka naye wakati wa usiku mwanawe huyu akenda. Wote hawa waliuliwa katika uwanja wa Karbala. Tumeshazungumza historia hii. Wote wakauliwa katika uwanja wa Karbala. Sayyidina Hussein akafa hapo, mkewe akafa hapo Sayyidina Hussein, na ahlu baiti wa Rasulillah wote wakamwagwa damu hapo. Ndugu yangu, umeona uzito mkubwa wa masahaba wa Mtume walipata shida na kuteswa katika kwa kupigania dini hii. Dini hii leo imetufikia mimi na wewe, tunaona ni mzaha, ni masahara tu. Tunaona hawa si watu wa kuwapenda, tunaamua kuwapenda watu wasiostahili kupendwa. Leo juzi nilikuwa ninaangalia television moja, niliona kwamba yule Diego Maradona amefariki katika maisha haya ya ulimwengu. Na ukimwangalia vijana wengi walikuwa wamebezi katika kumpenda kijana huyu. Je, nini ameiacha katika historia ya sasa? Kijana huyu Diego alivyokuwa katika historia yake, wanasema yeye si Argentina, alikuwa taifa lake ni Muitalia, lakini wengi wao hawajui kama yule ni Muitalia. Siku hiyo Diego anakaa katika nchi ya Argentina na alikuwa timu akiichezea. Heshima aliyoipata ni zaidi wa balozi wa Italia nchini Argentina. Yaani kama yule balozi anayetoka Italia anakuja nchini Argentina, hana thamani kama aliyokuwa nao Diego Maradona. Heshima yake ilikuwa ni kubwa. Na hata kama wewe utakuwa ni Mtaliana, ukiwa una shida usende kwa balozi wako wa Italiana aloko Argentina, pitia kwa huyu Diego Armando Maradona, shida yako itatatuka kwa dakika 3 tu. Historia aliyaka, lakini historia ilikuwa sio nzuri, na vijana hawa ndo wanaowapenda. Mwisho wa siku wameingia katika mambo mabaya. Siku moja anaulizwa katika televisheni za nje, Maradona, unadhani ni mechi gani kali uliowahi kuicheza katika maisha yako ya soka? Maradona alinama kichwa, halafu akarudi. Anauliza, vipi, ni mechi gani kali ambayo uliwahi kuicheza katika maisha yako ya soka, kwamba leo utaulizwa ni mechi gani kali uliicheza bila kupepesa macho, hutosahau katika maisha yako, ni mechi ipi? Maradona akageuka, lakini mwisho anainua kichwa, Anasema mechi kali niliyoicheza, wingi wao hata mimi nilidhania kwamba mechi kali aliyoicheza ile mechi aliyocheza wakati ule akatia goli la mkono na refa akasema ni goli. Tulisema atasema hiyo, lakini hakusema hilo. Alisema mechi kali niliyowahi kuicheza katika maisha ya soka ni mechi yangu kati yangu mimi Maradona na madawa ya kulevya. Aliathirika sana kutumia madawa ya kulevya, ile heshima yake yote ilimpotea. Sasa mtu kama huyu kijana ndo anayempenda huyu, hampendi sahaba wa Mtume wala kuitambua historia yake. Mtu ambaye huyu fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Mtu ambaye ndo huyu anayependwa. Fala saddaqa wala salla, hakutoa sadaka wala hakusali, alikuwa ni kafiri huyu, lakini watu wanamshabikia, wanaangalia kakata mkato gani nami nikate, kaeka kiduku aina gani nami nitoe, kaeka mistari mingapi katika kichwa changu nami nitoe, ile suruali yake ameivaa vipi, rangi gani, yani mapenzi mpaka katika nguo. Subhanallah, watu ambao fala saddaqa wala salla walakin kadhaba watawalla, walikuwa ni makafiri, watu wanawapenda, watu ambao walioijenga dunia yao, na wewe unataka kuijenga dunia, wala uwezo wa kuijenga dunia huna, umaarufu huna. Lakini Allah anasema kama utataka umaarufu na dunia, ifanyie jitihada, atakupa. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha thumma ja'alna yaslaha jahannama madhmuman madhura waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha. Muona Qur'ani, nafsi ya Qur'ani. Waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha. Qur'ani ndugu yangu, nafsi yake ni kali kweli kweli. Vijana tusome Qur'ani na kuhifadhi. Kama kule Allah anazungumzia maneno Allah alivyowapangia, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba asluha thabitun wa farauha fis samaa. Qur'ani ilivyokuwa nafsi yake ni nzuri kweli kweli. Sasa Allah anasema man kana yuridu al-ajila, yeyote anayetaka hizi starehe ya duniani hii, ajalla lahu fiha ma nasha, tutampa. Awapende tu hao Messi, ujue paundi yake analipwa kiasi gani, ujue anaingia chumba gani kwa siku, ujue analala room namba ngapi. Watu wanajua mpaka room namba anaolala Messi, lakini hafaidiki chochote, wala kwamba atakuja siku moja hapa Zanzibar au Tanzania upewe ile ruksa kumpa mkono, basi hutopewa ruksa hiyo. Hata uwe unampenda kuliko mamako, hata unampenda kuliko Mola wako, hutopewa fursa hiyo. Lakini unavompenda mpaka paundi anayoingiza kwa mwezi, hao ndo tunawapenda sisi, lakini masahaba wa Mtume hakuna. Sasa Allah anasema tutawapa wanachokitaka, lakini thumma ja'alna jahannama yaslaha madhmuman madhura, kisha tutawatia katika moto wa jahannama, ndo makazi yao, madhmuman madhura, hali ya kulaamiwa, kutupwa katika moto wa jahannam. Lakini Allah anasema si hilo tu, na mwenye kutaka akhira je? Waman kana yuridu al-akhirata ajjalna lahu fiha waman kana yuridu al-akhira wasaa laha sa'yaha, na mwenye kutaka hii akhira sasa, wasaayaha sa'yaha, na akaifanyia jitihada, yani wasaayaha sa'yaha, akaifanyia jitihada akhira yake. Allah anasema vipi huyu? Faulaika kana sa'yuhum mashkura. Allah anajua kwamba hutofanikiwa mpaka ukafanya wema uingie peponi, hakuna wema huo, lakini Allah anasema faulaika kana sa'yuhum mashkura. Jitihada yako tu ya kuitaka akhira tunaithamini sana. Jitihada yako tu kuitaka akhira, kutaka janna, hufikii wema wa kuingia peponi, lakini tunaithamini sana, tutakuingiza peponi kwa rehema zetu. Lakini vijana hawa hatuwataki. Yote haya hatuyazungumzi kwa sababu tunayaacha, hatuyataki. Kwetu ni huku upande wa kushoto, kwetu ni huku upande wa kushoto. Unaondoka katika dunia hii, huna uloliacha isipokuwa ni vifo na balaa ulioyafanya katika dunia hii. Watu wanajitahidi kukuangalia, wanaangalia yamina wa shimala, wanaangalia kuliani na kushoto. Jamaa kafanya wema gani? Angalau tuliseme kidogo, kwa sababu Mtume anazungumza la tadhkuru, anasema udhkuru mahasinu mautakum, tajeni wema wa maiti zenu, wakafa an masawihi, na jizuieni kuyataja maovu yao. Sasa unafikiria kafa huyu sheha wetu hapa ana jambo gani amelifanya kubwa la kheri? Unasema unainamia chini, Ukiangalia yamina wa shimala unaona mashimo ya madhambi aliyofanya. Unaangalia mashimo ya saini aliyozitia watu waje wapigwe. Unaangalia kuliani, nyuma, mbele, hakuna alolifanya. Aswad al-a'zam, unakuta madhambi makubwa aliyoyafanya. Mwisho unasema la, Mwenyezi Mungu atamhukumu alilofanya. Haya, hivyo ndio unavyotaka uache? Hivi ndio unataka uache? Basi ingia katika kuisoma historia ya maswahaba walivyoacha athari kubwa. Ingia uisome historia hizi za maswahaba, usiwe katika wale ambao wajinga ukaja ukalaumiwa na kulaanika katika dunia hii. Sasa Abdullah bin Zubairi akaondoka akawahi kufika Madina, na Husaini naye akaondoka akawahi kufika Karbala, Iraki. Kufika watu wa Iraki wakamghairikia wakamuua Sayyidina Husain. Njiani anafika anakutana na bwana mmoja akiitwa Farazdaq, alikuwa ni mtunzi mzuri wa mashairi. Akamuuliza Farazdaq, hebu niambie habari ya watu wa Kufa. Anaambia, kaifa ahlu Kufa, kaifa halu ahlu Kufa, je, hali gani watu wa Kufa? Anamwangalia Sayyidina Hussein, halafu anainamia chini Farazdaq, anamwambia inna ahlu Kufa, watu wa Kufa, qulubahum ma'ak wa suyufahum alaik, nyoyo zao ziko pamoja nawe, lakini panga zao ziko juu ya shingo yako ya Hussein. Hussein hakutambua nini anaambiwa, akaenda Kufa, yeye akapatikana kuuliwa katika wale maswahaba wanne, akauliwa Kufa pamoja na ahlu baitu Rasulillah. Akaja zake Abdullah bin Zubairi mpaka Maka. Watu wa Maka wakamwambia, sasa tunachokifanya sisi ni wewe kukuchagua kuwa khalifa wetu, sisi hatumtambui Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan. Naona Waislamu walivyopigana baada ya vita vikubwa vilivyotokezea na vita vingine vikaingia. Akasema sisi hatukutambui wewe, na kwa bahati nzuri kweli wakamchagua kuwa khalifa wao katika mji wa Makka. Na Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan akapeleka risala, barua kumpelekea huyu Abdullah bin Zubair, akaambia tuslim au la taslim, jisalimishe au usijisalimishe, sisi tunakuja. Wakamtumia jeshi la watu, wakaenda wakamuua Zubair bin al-Awwam. Vita vikapigana, vita vikubwa kweli kweli, walikufa maswahaba 1070, 1700 maswahaba, sahabatu Rasulillah, wote maswahaba kwa maswahaba ndio waliopigana. 1700 maswahaba wa Mtume wamekufa katika vita hivi. Na kweli Zubair bin Awam hakuiachia dola mpaka baada ya kuondoshwa. Na Abdullah bin Umar naye akatoka usiku kumkimbia Yazid bin Muawiya bin Abi Sufyan, akafika njiani akakutana na, kabla Hussein kufika Iraq, akakutana naye njiani, akamwambia unakwenda wapi? Akamwambia watu wa Iraq wameniambia nende, nami nimeamua nende huku. Abdullah bin Umar yeye akakimbilia katika mji wa Madina ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akapewa khalifa kijana mwingine akiitwa Abdullah bin Handhala. Ndugu yangu watukufu wa Kiislamu, muda naona umetukimbia, na historia ya maswahaba tukizungumzia ni historia refu, ila ndugu zangu tukizungumzia katika historia hizi tunapata walau ibra na mazingatio, tunapata walau kutambua ni nini kilichowatokezea na kuwakumba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunajifunza nini kupitia historia hizi? Maswahaba, kwa kumalizia, maswahaba radhiyallahu ta'ala anhu, wao baada ya kuulizwa kwa nini sasa mnampiga vita huyu Yazid bin Muawiya na huyu ni khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu gani mnachosababisha kuuana nyie kwa nyie maswahaba? Wakaambia ndio, sisi tunampiga vita huyu kwa sababu yeye mambo yote amemwiga babake, naye aliyafanya mambo lakini yeye akazidisha, yeye akafanya talbis alharam wal halal, akahalalisha, akaunganisha, akachanganya halali na haramu. Yani halali na haramu kwake ikawa ni huria katika daulati al-Umawiya wakati wa utawala wa Yazid, ikawa ni halali. Yeye akafanya kama babake alivyofanya, watu kufanya yashrabul khamri, watu wakawa wanakunywa pombe, wanawake wanacheza katika majukwaa dancing wakiwa kwa uchi, wamevaa vinguo vyao vifupi. Yeye Yazidi ndio akachukua baiti mali almuslimina akaipeleka katika nyumba yake tu, Waislamu wengine hawana nafasi. Alifanya Yazidi na Muawiya bin Abi Sufyan. Maswahaba akasema kwa mfumo huu sisi hatuwezi tukamsapoti mtoto kama huyu. Ikhwata al-iman wal-Islam, tusomeni historia zetu, hasa vijana wenzangu. Tuacheni kuangalia mambo yasiyotuhusu, tuacheni kuchunguza na kuyafahamu mambo yasiyotuhusu, tuacheni kujua historia za watu ambao hata dini hawana. Lakini ukizungumza hivi unaonekana ni adui. Lakini wacha tuseme ndugu yangu, kuna baadhi ya watu wanasema tuache, mimi nampenda Messi, hata unaambie vipi hapo wewe mpaka utashuka kwenye membari, mimi Messi nitampenda tu. Ni kweli tunajua mapenzi tunayo, lakini mapenzi yawe na kikomo na mipaka yake na limit iwepo. Wala usiniambie kwamba mimi nitaendelea kumpenda. Mimi wajibu wangu ni kukufikishia ndugu yangu Wapende masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapende vijukuu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwapende hao, penda kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Usimpende Messi. Messi ambaye hata leo akikwambia kwamba akugaie pesa sijui akutumie vipi, atakutumia labda katika kubeti. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Bismillahir rahmanir rahim. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha thumma ja'alna jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi hamdan kathira kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irdaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidal khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sana'i llahi wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bada fihi binafsihi wa thanna almalaikati almusabbihati alqudsi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinni wa insi. Wa qala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyir rahma wa shafi'il umma adada ma akhata bihi alkitabuka wa ahsa alilmuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahum fi kulli muhimma hususan minhum dhawil asli al-adiq amir al-mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahidi al-awamina fi an-nisawabi amir al-mu'minina sayyidina Umar bin al-Khattab wa ala jami' al-Quran man istahaya anhu malaikatu ar-Rahman muhilla li bitilawati al-Quran amir al-mu'minina sayyidina Uthman bin Affan wa ala asadillahi al-ghalib imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minina sayyidina Ali bin Abi Talib wa ala waladai sayyidai Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdillah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahrain al-Batul wa ala ummihim al-muhaddimain inda Allahi wan nas al-mutahharain min ad-danas wal arjas Abi al-Ammar at-Talha wa Abi al-Fadl al-Abbas wa ala baqiyatuna ashratu al-bashara alladhina bayi'uhu tahta ash-shajara Talhat al-ayyam wa Sa'd Zubairi wa Sa'd al-Huda wa Sa'd al-Khair wa Abdurrahman az-Zakir ash-Shakir wa Abu Ubaida az-Zahid az-Zahid ridwan Allahu ta'ala alayhim ajma'ina ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirki wal mushrikin wa dammir a'da'aka ad-din wansur dinak wa kitabik wa sunnatu nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ibadika al-muhiddin. Allahumma rabbana ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajir min khizyi ad-dunya wa adhabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'aliyyal 'azim washkurukum washkuruhu 'ala ma ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukum.